Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Tunawakumbusha kulike, kucomment, kusubscribe na kushare. Leo hii tutaangalia kuhusiana na asali. Tutajifunza faida za kutumia asali. Tutajifunza pia namna ambavyo unaweka asali kwenye chakula, lakini pia tutaangalia kipimo sahihi cha asali ambayo unatakiwa uiweke kwenye chakula ili uweze kupata matokeo mazuri kwa kuku wako. Asali inatupatia carbohydrate, lakini pia asali inatusaidia tupate vitamin, lakini pia kitu kingine kwenye asali tunapata madini mbalimbali, na kitu kingine tunapata enzyme ambazo zinasaidia mmeng'enyo wa chakula kutoka kwenye hii asali. Kwa hiyo asali ni muhimu pia, kama ilivyo muhimu kwa binadamu, hata kwa kuku asali nayo ina umuhimu wake, itakusaidia sana shambani kwako, itakusaidia sana kuleta matokeo chanya kwa kuku wako kama utakuwa una uwezo wa kuipata. Sasa tuangalie faida ambazo kuku wetu atazipata kutoka kwenye hii asali. Faida ya kwanza ambayo ataipata, asali itamsaidia kuku huyu aweze kuwa na nguvu ya kutosha. Asali tumesema ina carbohydrate, kwa hiyo asali ni chakula ambacho kinamuongezea nguvu kuku. Kuna wakati kuku unakuta anaumwa, labda yani hali yake sio nzuri au ametoka kwenye homa kali, anakuwa hana nguvu. Kwa hiyo unaweza ukampa hii asali akala, au chakula chenye hii asali akala kidogo tu, kikampa nguvu ya kutosha na akaendelea na maisha yake mengine. Kwa hiyo asali ni muhimu sana kwa sababu inampa kuku nguvu. Kama kuku labda ametoka kwenye homa kali au labda amepigwa na baridi au yaani hajachangamka, unaweza ukamwekea kwenye chakula chake na akapata nguvu. Faida ya pili ya kutumia asali, asali inasaidia kumfanya kuku ale chakula kingi. Yaani inaongeza kiwango cha chakula ambacho kuku anakula. Unakuta kuna kuku wengine huwa wanakuwa ni wavivu kula, ni wazembe kula, lakini ukiwapa chakula ambacho kina mchanganyiko wa asali, kuku watakula chakula kingi. Kwa hiyo kama watakula chakula kingi na chakula ambacho kinawatosha wao kama wao, itawasaidia wao waweze kuwa na afya bora, kwa sababu watakula chakula mbalimbali ambacho kina virutubisho mbalimbali ambavyo ni muhimu kwa kuku. Unakuta kuna kuku chakula fulani hawapendelei, lakini ukikichanganya na asali kile chakula kuku wanakula. Wakisha kula kitawasaidia waweze kupata virutubisho mbalimbali. Na faida ya tatu ya asali kwenye chakula, inasaidia vyakula viweze kushikana. Yaani kama tunavyojua asali ina tabia ya kuunganisha unganisha vitu. Kwa mfano wewe unachanganya pumba, ukishachanganya ile pumba, asali itakusaidia vile vyakula viweze kushikana shikana. Maana kuna wakati kuna yale makapi ya pumba au kuna chakula kinaweza kikawa kama vile kinapeperuka unavyowawekea. Lakini ukiwa umeweka na asali, basi hiki chakula kitakuwa kimeshikana shikana vizuri. Hautapunguza chakula kile ambacho huwa kinaweza kikapeperuka au kikaondoka na upepo kwa namna yoyote ile. Na faida nyingine ya kutumia asali kwenye chakula cha kuku, asali inasaidia mmeng'enyo wa chakula kwa sababu inawapa nguvu wale bakteria ambao wako tumboni, wanasaidia mmeng'enyo wa chakula. Kama tunavyojua kuna bakteria wazuri na bakteria wabaya. Kwa hiyo bakteria wazuri ni wale ambao huwa wanasaidia mmeng'enyo wa chakula tumboni. Hawa bakteria wanapenda sana asali. Kwa hiyo kama utawapa kuku wako chakula chenye asali, basi utawasaidia na wenyewe au utawasapoti waweze kuifanya ile kazi vizuri. Na kama watafanya hii kazi vizuri, tutakuja kwenye faida nyingine ambayo wataipata ni ya kuongezeka uzito. Kuku watakuwa wameongezeka uzito, watakuwa na uzito mkubwa, watakuwa wanakuwa vizuri kwa sababu watakuwa wanakula chakula, lakini ikifika kwenye kipengele cha mmeng'enyo wa chakula, wanakutana na hawa bakteria wazuri ambao wanasaidia mmeng'enyo wa chakula, ambao watasapoti kazi nzima ya mmeng'enyo wa chakula chote ambacho watakuwa wamekula. Na kama mmeng'enyo wa chakula utakuwa umefanyika vizuri, basi kuku watapata yale mahitaji yote ambayo tumeyakusudia kutoka kwenye chakula ambacho tumempa kuku. Kama tulimpa protini, basi itaenda kufanya kazi yake vizuri. Kama tuliweka wanga, kama tuliweka sijui vitamin, kama tuliweka mafuta, basi vitaenda kufanya kazi vizuri, kwa sababu mmeng'enyo wa chakula utakuwa umefanyika vizuri kule kwenye utumbo wa chakula. Na huu mmeng'enyo wa chakula ili ifanyike vizuri, lazima hawa bakteria wawe vizuri na wawe wanafanya kazi vizuri kule kwenye mmeng'enyo wa chakula. Na hiyo faida yote tutaipata kutoka kwenye asali. Na faida nyingine ya kutumia asali, huwa inasaidia kuponesha vidonda. Kuna wakati kuku huwa wanakuwa na vidonda ambavyo vinapona. Kuna vidonda vinavyopona na vidonda visivyopona. Kwa hiyo kuna wakati anakuwa na majeraha tu madogo madogo ambayo yanaweza yakapona. Kama utakuwa unampa asali huyu kuku wako, basi itamsaidia sana kuponesha vidonda, kwa sababu asali huwa inafanya kazi ya kuunganisha zile zile ngozi, zinaunganisha zile ngozi za kuku, basi yule kuku anaweza kupona kile kidonda vizuri na kwa haraka. Maanake kama kile kidonda kitaendelea kuwepo kwa muda mrefu, basi atakaribisha bakteria ambao wanaweza wakamletea shida. Sasa kabla hatujaendelea kuangalia ni tunampaje asali, kipimo gani na vitu kadhalika kuhusiana na asali, basi nipende kuwakumbusha kwa wale ambao wanahitaji kuwa wadau wetu, wadau wa KingoFarm, wanafamilia wa KingoFarm, tuna kundi la mafunzo ambalo linatoa mafunzo kila siku, na kama utakuwa na changamoto yoyote ile au unahitaji ushauri wa aina yoyote ile unaohusiana na ufugaji wa kuku, tutaweza kukusaidia kama utakuwa ni mwanachama wa lile kundi, ambapo ili uweze kuwa mwanachama wa hili kundi unalipia shilingi 5,000. Ukilipia shilingi 5,000 tunakuweka kwenye kundi letu la mafunzo ya WhatsApp, unakuwa unapata mafunzo, na kama una changamoto una share, unakutana na wafugaji mbalimbali, mna share, mnabadilishana mawazo, na pia tunaweza tukakutangazia biashara yako inayohusiana na kuku, au kama unauza mayai, kama utakuwa ni mwanafamilia ambaye utakuwa umelipia hii shilingi 5,000. Na kitu kingine pia, sisi KingoFarm tuna kitabu kizuri ambacho kina miongozo yote ya ufugaji, kuanzia uleaji wa vifaranga, chakula cha kuwapa kuku wa rika zote, lakini pia magonjwa na tiba mbalimbali. Tumeweka tiba za dukani ambazo huwa zinafanya vizuri, lakini pia tumeweka na tiba za asili ambazo huwa zinafanya vizuri kwenye hicho kitabu. Hiki kitabu ukihitaji tunakutumia soft copy kwa njia ya WhatsApp. Kitabu hiki gharama yake ni shilingi 10,000. Na pia kitu kingine kwa wale ambao wana changamoto ya utagaji kwa kuku wao, kuku wao labda hawatagi vizuri kutokana na hali ya hewa, baridi au chakula wanachowapa, basi sisi KingoFarm tuna formula nzuri ambazo zinafanya kazi vizuri, zitakupa matokeo ndani ya muda mfupi sana. Hata kama kuku wako hawakui vizuri, uzito wao hauridhishi, basi sisi tutakupa formula ambayo itakusaidia kuku wako waweze kupata uzito mzuri, kwa sababu kwenye hizo formula tumezingatia virutubisho muhimu ambavyo vinafanya kazi husika, kama ni ya kutaga au ni ya kukua, lakini kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo utayapata matokeo haya ndani ya muda mfupi sana. Kama utakuwa unahitaji hizo huduma, basi utachukua namba hapo kwenye video, utaweza ukatupigia simu au ukatutumia ujumbe WhatsApp, tutakusikiliza na tutaangalia namna gani tunaweza kukupa hiyo huduma. Sasa tuendelee na somo letu la namna ya kutumia hii asali, maana tumeangalia faida za asali hapo nyuma. Sasa saizi tuangalie ni namna gani sasa utaitumia hii asali. Kitu cha kwanza, asali yenyewe inatakiwa iwe pure. Asali yani iwe yenyewe kama yenyewe, usiweke maji wala usiweke kitu kingine chochote kile. Kama vile asali ambayo imetoka kwenye nyuki ukaikamua, utaichukua asali hiyo ambayo ni pure. Ukishaichukua utaichemsha kwenye moto wa wastani kwa muda wa dakika 10 mpaka 15. Baada ya kuchemka hiyo asali, basi ndo utaenda kuitumia kwa kuichanganya kwenye chakula ambacho unawapa kuku wako. Sasa hapa kwenye kipimo ambacho unatakiwa uwape kuku wako, utaangalia 1.5% ya kile chakula chako. Kama una chakula kilo 100, utachukua 1.5% ya kilo 100 ndo utaweka kwenye kile chakula. Utaichanganya vizuri kabisa, utaichanganya na kuhakikisha ile asali imeshikamana vizuri kwenye kile chakula. Ndio utampa kuku wako ili aweze kupata vile vitu ambavyo umevikusudia kuvipata kutoka kwenye hii asali. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia. Tunawakaribisha zaidi muendelee kufuatilia makala za KingoFarm ili muendelee kujifunza vitu vingi zaidi. Kama utakuwa unahitaji huduma zetu, basi utachukua namba hapo utatutafuta, na kama utakuwa unahitaji ushauri au maelekezo yoyote yale yanayohusiana na ufugaji, jamani, tunakukumbusha lipia shilingi 5,000 ili tukuweke kwenye kundi la mafunzo ndipo tuweze kukuhudumia vizuri. Asanteni sana kwa upendo wenu na Mungu awabariki.